Maswali magumu sana haya, lakini nitajitahidi kusema. Wacha nijibujibu hivi alafu Tony Blair nimweke kipolo. Mnaonaje? Nimweke mwishoni Tony Blair. Nitamweka mwishoni kabisa. Rais Magufuli ametuachia nini? Rais Magufuli mambo kadhaa ametuachia, tutamkumbuka sana. Ni kutukumbusha maelekezo ya Mwalimu Nyerere kwa wazi bila kupinda pinda kwamba tumechelewa. Nchi hii ni tajiri, lakini utajiri wetu ulikuwa umeshikwa na wajanja wachache kwa faida ya wachache na sio wengi. Tuna kila aina ya madini kwenye nchi hii, yalitusaidia kwa sehemu. Magufuli aliamini madini na mautajiri ya nchi hii yangeweza kututoa sisi, na aliamini na akasema wazi wazi hadharani, nchi hii sio maskini, nchi hii ni tajiri sana. Na mimi kama mwanataaluma nakwambia Tanzania has a unasema a strategic geopolitical position. Tanzania has a strategic geopolitical position. Tanzania ipo katika eneo la kimkakati la kijiografia na kisiasa ulimwenguni. Sisi Tanzania ni matajiri. Tunachotakiwa sisi ni kuachilia uwezo wetu wa kitajiri, na tutapiga hatua kubwa sana. Sisi Tanzania tukiamua tutapiga hatua kubwa sana. Fikiria leo hii, unajua reserve kubwa ya almasi, reserve kubwa ya almasi ulimwenguni, ningesema nchi tatu, Tanzania ipo hapo kwenye tatu bora. Reserve kubwa ya almasi ulimwenguni, Tanzania iko hapo kwenye tatu bora. Reserve kubwa ya nickel, reserve kubwa ya nickel ulimwenguni, sisi tunagonga pale tatu bora, tupo. Naendelea tena, reserve kubwa ya gesi ya helium Tanzania tupo namba 1. Eneo la bahari kilomita 1400 kuanzia juu kaskazini Tanga mpaka kusini Mtwara, na kilomita za mraba zaidi ya 400. Eneo la bahari kuu, unazungumzia uchumi wa bluu, uko Tanzania bara na Zanzibar. Maziwa makuu Victoria, Tanganyika, Nyasa yako Tanzania. Mito mikubwa kabisa ya kuweza kuzalisha umeme. Mwalimu Nyerere miaka ya 70 alijaribu kujenga bwawa pale Stiegler's Gorge, kwenye korongo la Stiegler's, alishindwa. Aliomba msaada kwa nchi za kimagharibi, walimnyima. Wakaja hapa wanafikiri wa Norway, wakafanya feasibility study, wakasema pale inaweza likajengwa bwawa la kuwezesha kujenga kufua umeme megawati 900 kama na 70. Wakasema nchi yako haihitaji umeme megawati 970. Wakamwambia hauwezekani mradi huu, hauwezi kupata fedha na hauna tija kwa Tanzania. Akashindwa. Alijenga kanyumba pale pembeni ya korongo na wakajenga daraja ndogo ya kuelea ile ya mneso mneso ile pale, akashindwa mpaka ameondoka madarakani. Amekuja Magufuli na Mama Samia, Stiegler's inajengwa bwawa la Mwalimu Nyerere, na wako wanakimbia vibaya. Tena tunawaomba viongozi wetu, chonde chonde, hala hala mti na macho, hiyo miradi ikamilike, na sisi kama wabunge tutafanya mambo yote yanayowezekana kuhakikisha kwamba serikali inakamilisha ahadi zake. Ukumbuke kiongozi mwadilifu ana radiate promise kwa watu. Yaani ukimwona unaona kabisa ahadi, matumaini yanatokezea. Kwa maana hiyo Magufuli alituambia tunaweza, ila tumechelewa. Kujitangazia mema, kujitangazia neema ni sifa kubwa kabisa ya kiongozi na binadamu anayejitambua. Hilo Magufuli alifanikiwa. Alifanikiwa kutuambia sisi we can be a donor country. Sisi tunaweza kuwa nchi ya kusaidia wengine. Kuna nchi moja ikapataga shida hapa, tukaweka mizigo kwenye ndege la jeshi likaruka likapeleka mizigo kule, imeandikwa kutoka kwa watu wa Tanzania. Unajua tumezoea kuona imekuwa donated from the American people, imeletwa msaada kutoka kwa watu wa Marekani, na sisi tukapelekea hiyo nchi huko tukaandika imetolewa na watu wa Tanzania. Akatubadilisha fikra kwamba sisi tunaweza. Hilo jambo moja muhimu kabisa. Yako mengi amefanya. Ukimsikiliza kuna baadhi ya vitu amekuwa akizungumza kuhusu namna ya kuiunganisha hii nchi. Hii standard gauge railway, nchi za magharibi walikataa isijengwe. Walisema the East Africa sub-region is too small to support two standard gauge railway, the one from Mombasa to Nairobi and the one from Dar es Salaam to Kigoma and Mwanza. It's too small. They were liars. Yani walisema Afrika Mashariki ni ndogo sana kwa kuwa na standard gauge railway mbili. Waongo wakubwa. Magufuli bila kuwasikiliza alianza kujenga reli ya standard gauge hiyo ya kiwango cha kimataifa kwa pesa ya ndani, sisi wenyewe, trilioni karibia 7. Imetandikwa, imetandikwa, imetandikwa reli ile. Imefika Morogoro na inakimbia asilimia karibia 40 kufika kwenda Dodoma Makutopora. Iliwezekana. Na alipokuwa anajenga standard gauge, watu kadhaa wengine hawakumuelewa. Nakupa mfano mmoja mdogo mdogo ili uelewe ya kwamba Tanzania inahitaji standard gauge kote. Central Line inatakiwa standard gauge, Tazara inatakiwa standard gauge. Sikiliza hesabu zake. Uko mzigo Kapiri Mposhi, Kapiri Mposhi Zambia, tani 50,000 za maharage, tani 50,000 za maharage. Uwezo wa reli ya Tazara kubeba maharage hayo kutoka Kapiri Mposhi mpaka Dar es Salaam, treni moja wakifunga kila kitu ni tani 1,700. Na uwezo wao kuleta kusombelea ule mzigo, wanaweza kuleta treni moja wakipambana vibaya mno ni wiki moja na ushee. Treni moja wiki moja na ushee mpaka wiki mbili ndio wanaleta 1,700. Haya, wiki mbili 1,700, mwezi mmoja 3,400. Kuna tani 50,000 kule. Mnatoboa hapa nchi ya viwanda? Itoe hapa mizigo Dar es Salaam ipeleke mpaka Kigoma. Reli ya kati treni ikifungasha kila kitu ni tani 1,200. Haya, una makontena hapa ukiyajumlisha tani 50,000. Akibeba amejaza tani 1,200, atasombelea tani ngapi kupeleka Kigoma na kupeleka nje ya nchi? Tutengeneze biashara. Magufuli na Mama Samia wakasema standard gauge railway, standard gauge railway inaweza, tunatoka kontena 40. Nisikilize vizuri, tunatoka kontena 40 zinazobebwa na treni ya sasa hivi, tunakwenda kontena ndefu 500 kwa wakati mmoja. Hiyo ndio standard gauge railway. Kwa hata ule mzigo wa 50,000 maharage Kapiri Mposhi, reli ya Tazara ingekuwa ni standard gauge railway, wangeweza kuufaulisha ule mzigo. Akienda mwendo mmoja ni tani 15,000, tani 15,000 akipiga trip tatu inakimbia kilomita 120 kwa saa. Siku ya kwanza unavuka, siku tena mbili unavika, siku mbili amemaliza mzigo. Ndani ya wiki moja tani 50,000 umemaliza. Lakini leo hii tani 50,000 kwa Tazara kwa mwezi tani 3,400, miezi 10 ndio utaenda kutengeneza tani 34,000. Unatoboa kiviwanda hapo, unaweza uka-export. Ndio maana ripoti juzi, ripoti ya World Bank inaitwa staff report ya World Bank imetuambia tuna tatizo kwenye kitu kwenye uchumi kinaitwa balance of payment. Balance of payment maana yake tumepokea zaidi kutoka nje kuliko ambavyo tumeuza nje. Balance of payment. Na kwa nini? Kwa sababu uwezo wetu wa kupeleka nje mdogo unakuwa constrained. Sababu mojawapo ni miundombinu isiyowezesha kukimbia kwa haraka kama taifa la viwanda. Kwa Magufuli alitufundisha it is possible, na tusisubiri kutegemea misaada kutoka nje, kwa sababu watu wa nje hawatataka watufanye sisi tuwe makini na smart na matajiri kama wao.
Na nitakupa mfano. Mwaka 2016 hapa Marekani walitunyima pesa hapa za Millennium Challenge Corporation. Nana nabisha hakuwepo hapa. Mimi nilikuwepo kwenye uongozi najua. Walitunyima, na ndio ilikuwa hiyo pesa 1 trillion ya kupeleka umeme vijijini. Magufuli alikuwepo, Mama Samia alikuwepo. Wakatunyima hapa. Na sisi tukasema kama mmetunyima chukueni taasisi yenu muende zenu. Wakaondoka hapa. Tukawa tumeandika historia, Mwalimu aliwafukuza hapo Wajerumani kipindi fulani na Waingereza kipindi fulani. Umenielewa vizuri? Hana wakamba na pack, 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 pack your things and go. Tukatumia pesa ya ndani. Tumepeleka umeme vijijini, vijiji 10,000 ndani ya miaka 5. Ilikuwa tuzidi miaka 100 kupeleka umeme kwenye vijiji hivyo. Mnisamee kwa maelezo marefu, lakini mimi nimejifunza nini kwa Magufuli? Jamaa yule alikuwa anajiamini. Alikuwa anajiamini. Alafu alikuwa anamtegemea Mungu. Yaani alikuwa anajiamini, alafu anamtegemea Mungu. Ni hatari fire. Sasa nipokee simu kwenye line.